Huyu ndo Hush Puppy aliyeibia Marekani na dunia nzima. Bila shaka wengi wetu mnamfahamu Hush Puppy. Huyu ni tajiri kijana aliyetrend sana Instagram huko Nigeria. Alikuwa akionyesha followers wake maisha ya anasa na ya kifahari aliyokuwa anaishi. Hush Puppy hakuwa mfanyabiashara aliyefanikiwa kama alivyokuwa akidai, bali alikuwa ni mwizi wa kimtandao, na nitakwenda kuzungumzia mbinu alizokuwa akitumia kuwaibia watu, ambapo alifanikiwa kuwaibia watu zaidi ya 1,900,000. What? Wizi wa kimtandao ni maarufu sana nchini Nigeria na vijana wanaofanya hivyo wanajulikana kama Yahoo Boys, na Hush Puppy alikuwa ni mmoja wa big Yahoo Boys. Hush Puppy na wenzake walifanikiwa kuwaibia mamilioni ya dola watu wengi duniani pasipo kujulikana kwa muda mrefu, ila walikuja kujichanganya mwaka huu wa 2020 wakati wa corona, ambapo waliibia serikali ya Marekani. Serikali ya Marekani ilikuwa ikitoa pesa kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao hawana ajira au wamepoteza ajira wakati wa corona, lakini Hush Puppy na wenzake waliweza kuwaibia vitambulisho wale raia au credential na kuweza kuingia katika mtandao wa serikali na kudai pesa kama ndo wale raia wasiokuwa na ajira, na kisha kuzichukua hizo pesa kuingiza kwenye akaunti za kina Hush Puppy. Wale ambao hawana ajira walipokuja kuomba pesa walionekana kama pesa zimekwisha kuingizwa kwenye akaunti zao, kumbe ni pesa zimekwisha kuingia kwenye akaunti za akina Hush Puppy. Pia Hush Puppy na wenzake walitengeneza fake online shopping website, walijifanya wanauza bidhaa, watu walinunua wakajikuta wanapoteza pesa pasipo kupata hizo bidhaa. Hush Puppy na wenzake wamekuwa wakitembelea online dating website wakitengeneza mahusiano hasa na watu wa Kimarekani, kisha wanawarubuni kuwatumia pesa au wawatumie taarifa zao za muhimu ambapo baadaye wanazitumia vibaya. Hush Puppy na wenzie walifanikiwa kutengeneza fake website za makampuni makubwa ambayo yanafanya biashara online. Kwa hiyo wakawadirect wateja waweze kuingia katika hizo fake website na kulipa pesa ambazo ziliingia katika akaunti za kina Hush Puppy. Pia walikuwa wanatengeneza fake Instagram account na fake Facebook account ambapo wanajifanya wanauza bidhaa fulani, mtu anakuja ananunua, mwisho wake hapati hiyo bidhaa, lakini hela yake inakuwa tayari imeshaliwa. Hush Puppy na wenzake pia wamekuwa wakitumia watu email za uongo na message za uongo kwamba ameshinda promotion. Kwa hiyo ili kupata ile promotion ambayo zawadi umejishindia, inabidi utume pesa kidogo kiasi fulani. Mwisho wa siku zawadi haupati na pesa yako inakuwa tayari imeshapotea. Pia wanakuwa kama wanajifanya wana shida, ni mtu fulani amepatwa na shida, lakini ni tajiri, ana hela nyingi, ila anataka kuzihamisha kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo anakuwa anaomba msaada, hela ziingie kwenye akaunti yako, na mwisho wa siku anakuahidi pesa kubwa kama transaction ikifanikiwa. Na wakati wa unapokuwa umekubaliana nao, unapoanza kufanya hiyo transaction, I mean unapoanza kufanya hizo process, unakuta kwamba wanakuambia kwamba kuna pesa kidogo inaitakiwa huku, kwa hiyo inabidi utume pesa kidogo, na wewe unatuma pesa kidogo. Baadaye wanakutumia kabisa na makaratasi kwamba tayari tumeshaanza process, ila kuna pesa nyingine unatakiwa kutuma, wewe unatuma tena. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta wewe ndio umeibiwa na zawadi haupati wala ulichoahidiwa huwezi kupata. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo Hush Puppy alikuwa akitumia. Kuna wakati Hush Puppy aliulizwa kwamba mbona unaishi maisha ya kifahari lakini hatuoni wewe chanzo chako cha pesa ni nini? Yeye alichoweza kuwajibu ni kwamba yeye ni professional beggar, yani yeye ni ombaomba aliyebobea katika hiyo kazi. Kwa hiyo jamani, hizo ndio njia ambazo Hush Puppy na wenzake wamekuwa wakitumia wao Yahoo Boys. Ni tuwe makini, lakini kunisupoti hizi video zangu, tafadhali naomba ubonyeze hiyo subscribe button na usiache kushare, kulike pamoja na kucomment. Asanteni sana na kwaherini.